Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya OldShinyanga manispaa ya Shinyanga imeelezea kuridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwenye kata yao. Hali hiyo imeelezwa na wajumbe wa kamati ya siasa muda mfupi baada ya kumaliza ziara ya kukagua miradi zaidi ya 10 ya maendeleo inayotekelezwa kwenye kata ya OldShinyanga. Hawa hapa wajumbe wa kamati ya siasa ya kata pamoja na wale wa kamati ya maendeleo ya kata WDC wakitoa maoni yao.
Kwa jina naitwa Julius Thomas Mnanka, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya OldShinyanga. Lakini kwa siku ya leo nikiongozana na kamati ya siasa nikiwa nikikaimu nafasi ya mwenyekiti wa kata ya OldShinyanga Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeridhishwa kwa 100%. Ilani imetekelezwa. Tunazidi kuiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi izidi kutekeleza kule ambako bado haijatekeleza. Changamoto zilizobaki ndogo ndogo izidi kuzitekeleza. Kamati ya siasa ya kata ya OldShinyanga tunawapongeza wasimamizi wa miradi hii, wamesimamia kwa uzuri na imesimamiwa kwa hali ya juu na imetekelezwa vizuri, tumejiridhisha. Nazidi kutoa wito kwa wananchi wa kata ya OldShinyanga, kwa wenye viti wa serikali za vijiji za OldShinyanga, vijiji viwili vya kata ya OldShinyanga, wazidi kuwaambia wananchi kwenye mikutano yao na wazidi kuitunza miradi hii tuliyotekelezewa, ili kusudi watu wetu na watoto wetu waendelee kuitumia miradi hii iliyotekelezwa. Wenye viti wa vijiji Chaihapa na OldShinyanga, nazidi kuwahimiza kwenye mikutano wazidi kuwaambia watu watunze miradi hii tuliyoipata.
Kwa majina naitwa Perpetua Josephat Mungata, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wamama kata hii ya OldShinyanga na vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Kwanza kabisa naweza nampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Tumezungukia hii miradi, mimi kwa binafsi miradi hiyo imenipendeza na inaenda vizuri. Wananchi wa OldShinyanga tunawaambia kwamba wazidi kumwombea Mama Samia Suluhu kupitia kazi anazozifanya na tuweze kumuunga mkono ili miaka 5 inayokuja iwe ya kwake tena.
Kwa jina naitwa Juma Ngusa Mipawa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ihapa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata ya OldShinyanga. Sisi kama wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli katika ziara hii tumetembelea miradi karibia 7 ambayo imekamilika na ambayo bado inaendelea na utekelezaji, lakini mpaka kufikia hapa ile miradi inaridhisha na utekelezaji wake uko vizuri. Na kwa sababu hiyo, kwa maana ya kata ya OldShinyanga, kwa utekelezaji wa ilani ni tuseme kwamba zile changamoto na kero ambazo zilikuwa zinasumbua wananchi wa kata ya OldShinyanga ni karibia 85% zimeisha. Lakini niseme tu, napenda kuishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuziona changamoto za wananchi wake na kuendelea kuzishughulikia. Kweli kwa kata ya OldShinyanga mpaka kufikia leo hii tumepokea hela nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Mimi naitwa Juma Bugoi, mwenyekiti wa tawi la OldShinyanga Chama cha Mapinduzi. Miradi ambayo tumezungukia leo kwa kweli ni miradi ambayo imejengwa vizuri, kwa maana kwamba imetolewa fedha na rais wetu Samia Suluhu Hassan wakishirikiana na mbunge na diwani wetu wa kata. Miradi ile kwa binafsi kama mwenyekiti wa chama nimeridhishwa nayo na ni mizuri, waendelee na kazi inayoendelea.
Labda Rais wa Mama Samia wa awamu ya sita unamwambia nini sasa?
Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli aendelee kuwa na moyo wa namna hiyo kutoa fedha katika kata yetu ya OldShinyanga, na maahidi kwamba uchaguzi unaokuja tunamuongeza miaka 5 mingine aendelee kuongoza.
Kwa majina naitwa Lucas Emili Basu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ihapa na ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata. Nataka kuzungumzia kwamba leo tulikuwa na ziara ya kutembelea miradi. Kweli tumeanza tuna miradi 7 inayotekelezwa.
Tumeanza mmoja mpaka tumekamilisha wa saba ambao tuko nao sasa. Miradi hii imetekelezwa kwa asilimia kubwa, kweli tumejionea kweli miradi inakamilika na mingine ambayo bado haijakamilika. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta pesa nyingi sana kwenye kata yetu ya Oldshinyanga. Tunaomba pesa, mama aendelee kutuletea pesa tuweze kukamilisha miradi iliyobakia.
Kwa majina naitwa Doto Bwire, mwenyekiti wa serikali kijiji Oldshinyanga na pia ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani kupata wazo la kutembeza kamati ya maendeleo ya kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata kwenda kutembelea miradi inayotekelezwa kwenye kata yetu, na tumejiridhisha na sisi tunaendelea kuwa mabalozi kwa wananchi tunaoongoza kwa kazi kubwa zilizofanyika, na tunaendelea kumshukuru rais wetu kwa kuweza kutuletea hela nyingi kwenye kata yetu na miradi kutekelezwa kwa kiwango kikubwa.
Sikiliza hapa taarifa ambazo zilitolewa na baadhi ya watendaji wa serikali katika miradi ambayo imetembelewa na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata na wale wa kamati ya maendeleo ya kata.
Majina naitwa Mwalimu Malale Sawaka Masali, mkuu wa shule ya sekondari Oldshinyanga. Taarifa ya shule ya sekondari Oldshinyanga kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo ya Kata ODC. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ODC na wajumbe wa ODC kata ya Oldshinyanga, shule ya sekondari Oldshinyanga ni ya wanafunzi wa kutwa na wa bweni. Wanafunzi wa kutwa ni kidato cha kwanza hadi cha nne na wanafunzi wa bweni ni kidato cha tano hadi cha sita. Aidha, wanafunzi wa kutwa wako 723 na wanafunzi wa bweni wako 620. Hivyo shule ina jumla ya wanafunzi 1343. Kati yao wavulana ni 956 na wasichana 387. Idadi ya wanafunzi wa bweni imeongezeka maradufu ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, shule ina jumla ya walimu 30, walimu 25 ni wa kiume na walimu 5 ni wa kike. Pia shule ina jumla ya wapishi watatu, walinzi wawili na mhudumu mmoja wa ofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ODC na wajumbe wa ODC kata ya Oldshinyanga, kazi ya ujenzi wa madarasa 11, mabweni 4 na matundu 16 ilianza tu mara baada ya kukamilika taratibu za force account, ambapo tarehe 19 mwezi wa 6 2023 ujenzi ulianza rasmi na ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2023. Mpaka sasa mabweni 4, madarasa 11 na matundu 16 ya vyoo yanatumika. Aidha, matundu 6 ya chumba na chumba maalum kwa wanafunzi wa kike nayo yalikamilika tarehe 30 mwezi wa 11 2023 na kwa sasa yanatumika. Aidha, miradi hii yote kwa pamoja imegharimu shilingi milioni 880 na laki 6 kutoka serikali kuu.
Naitwa Mwalimu Abneri Sabio Gigo. Ndugu kamati ya maendeleo, shule hii ya Muyando ipo katika kijiji cha Oldshinyanga, kata ya Oldshinyanga. Shule hii ilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1975 na kupewa namba ya usajili SH 17 mkwaju 01 mkwaju 020. Namba hii ilibadilika, kwa sasa inasomeka kama EM 5532. Kuna mradi wa chumba kimoja cha darasa ambalo ujenzi wake haujakamilika. Kazi iliyofanyika ni kujenga msingi, boma na kupaua. Kazi ambayo bado ni ukamilishaji wa anamu, lipu, sakafu, madirisha, milango, rangi na zingine. Mawasiliano ya fundi yatafanyika ili kufanya makisio kwa kazi ili kukamilisha.
Ndugu mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ukiambatana na uongozi kwa ujumla, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ihapa ni moja ya miradi ya miundombinu ambayo inatekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mradi huu upo katika kata ya Oldshinyanga, kijiji cha Ihapa. Mradi huu unatekelezwa kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ya ujenzi wa kituo cha afya kwa tarafa ambazo hazina kituo cha afya. Tarafa ya Oldshinyanga Ni miongoni mwa tarafa zilizopokea fedha taslimu milioni 500. Fedha za tozo za serikali ya miamala. Tarafa hii ina jumla ya kata tatu ambazo ni kata Mwamalili, kata Oldshinyanga na kata Chibe. Makao makuu ya tarafa hii yapo katika kata Oldshinyanga. Uteuzi wa eneo la ujenzi wa kituo cha afya cha tarafa ambacho ni kituo cha afya Ihapa umezingatia urahisi wa wakazi wa kata zote tatu kupata huduma za afya. Mwenendo wa mradi. Ndugu mwenyekiti kamati ya maendeleo ya kata ukiambatana na uongozi kwa ujumla, Manispaa ya Shinyanga ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa awamu mbili, yaani tarehe 16 mwezi wa 9 2021 na tarehe 23 mwezi wa 2 2022 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika kituo hiki cha afya. Fedha hizi zilihamishiwa katika akaunti ya kata ya Oldshinyanga. Imewasilishwa na Joel Kapinga, muuguzi mfawidhi.
Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya walimu ulianza tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2020 kupitia nguvu ya wananchi, mfuko wa jimbo na fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri kama ilivyotanguliwa kwenye hilo jedwali hapo chini. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa boma ambao uligharimu 9,918,150. Hatua ya pili ya ujenzi ulianza tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022 baada ya kupokea fedha kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga, yaani kwenye mapato ya ndani, kiasi cha shilingi milioni 12,500,000. Fedha hizo zilitumika katika ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa na kupiga plasta, yaani ndani na nje ya jengo la vyumba viwili vya madarasa, ofisi moja ya walimu. Imesomwa nami Mwalimu Esther Butamo, mwalimu mkuu shule ya msingi na awali Old Shinyanga.
Mwakaruba Wilson ni ofisa mtendaji wa kata ya Oldshinyanga. Hapa anatoa taarifa fupi ya baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa kwenye kata yake.
Jina naitwa Mwakaluba Jacob Wilson, ndiye mtendaji wa kata ya Oldshinyanga. Kata ya Oldshinyanga tuna miradi isiyopungua 7 tunayoitekeleza kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa, na miradi hiyo ipo kama ifuatavyo. Tulipokea kata ya Oldshinyanga kiasi cha shilingi milioni 880,600,000 kutoka serikali kuu katika shule ya sekondari Oldshinyanga. Fedha hii ilikuwa imelenga kutekeleza miradi ifuatayo: madarasa 11, mabweni 4, matundu 22 ya vyoo, maana matundu 16 kwa matundu 6 ya vyumba maalum kwa ajili ya wasichana. Mradi huu umekamilika kwa 100% kama tulivyoona leo katika ziara yetu. Lakini tumetembea shule ya msingi Oldshinyanga ambayo ilipata mradi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi. Fedha hizi zinatokana na mfuko wa jimbo, vile vile na ofisi ya mkurugenzi. Mradi huu haujakamilika, umefikia hatua ya finishing. Mpaka hapo umetumia gharama milioni 21,718,150. Tuna mradi wa kituo cha afya cha Ihapa, tulipokea shilingi milioni 500. Mradi huo ulikuwa kujenga miundombinu mbalimbali katika kituo chetu cha Ihapa, na mradi huu umefikia 80% kwa maana ya majengo mengine yamekamilika, lakini kuna majengo kama sehemu ya kina mama kujifungulia unakaribia kukamilika, lakini sehemu ya kufulia pia na wenyewe unaenda kumaliziwa. Lakini upande wa OPD tulishamaliza, unaendelea kutumia.
Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya ODC ambaye pia ni diwani wa kata ya Oldshinyanga, Mheshimiwa Enoch Charles, naye anaungana kamati yake ya siasa kuelezea kuridhishwa kwake na miradi inayotekelezwa kwenye kata yake.
Na mimi kwa majina naitwa Mchungaji Enoch Charles Lieta, diwani wa kata ya Oldshinyanga na ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Oldshinyanga. Leo tumekuwa na zoezi la kutembelea miradi ambayo imefanyika ndani ya kata ya Oldshinyanga. Tumezunguka miradi yote ambayo imefanyika kwa kipindi cha miaka 4 na tumeona shughuli zilizofanyika, kuna miradi iliyokamilika kikamilifu 100%, kuna miradi ambayo bado inaendelea kukamilika kulingana na mafungu ya fedha yanavyotoka. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumeona na kuridhishwa na hatua za maendeleo zilizopo ndani ya kata ya Oldshinyanga.
Kata ya Oldshinyanga naingia madarakani 2020 ilikuwa ni kata ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza naingia madarakani ilikuwa na changamoto zaidi ya 10 ambazo zilikuwa zinaleta tatizo kubwa sana kata ya Oldshinyanga. Usafiri kutoka Oldshinyanga mpaka mjini kulikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini baada ya kuingia madarakani tukatatua changamoto hiyo, tukaleta haisi ambazo zinafanya kazi leo kupunguza gharama ya wananchi kusafiri kutoka Oldshinyanga kwenda mjini na kurudi Oldshinyanga. Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwepo pale, daraja la mto Ngongo kutoka Oldshinyanga kwenda kata ya Mwamalili, ilikuwa watu hawawezi kupita wakati wa masika. Walimu kwenda kufundisha na watoto wa shule wanaenda shuleni Mwamalili hawakuweza kupita wakati wa mvua kwa sababu mto ulikuwa unafurika na ni mto ambao ulikuwa ni hatari sana, umeua watu. Lakini leo changamoto hiyo imetatuliwa, hakuna shida tena kama hiyo ambayo kama tulivyoona. Lakini pili, nilipo tumeingia pale, niingia madarakani mwaka 2020, Oldshinyanga haikuwa na kituo cha afya kwa maana ya tarafa nzima ya Oldshinyanga. Lakini tumefanya kazi tukafanikisha hilo, tukapata milioni 500 kwa uongozi wa mama yetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia, akatupa milioni 500. Tumejenga kituo cha afya cha Ihapa, kinafanya kazi na kinaendelea vizuri na huduma pale zinatolewa kwa sasa. Na wale wananchi wa Oldshinyanga nawahamasisha waendelee kupata huduma pale, huduma zinatolewa masaa yote 24. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni daraja na tuta la barabara ya Kitwiri mpaka Chibe mpaka Mwawaza. Leo barabara hiyo inajengwa na daraja linajengwa. Kwa hiyo changamoto tena tunasema haipo tena kwa sababu tayari mradi upo unafanya unaendelea kutekelezwa pale. Lakini changamoto nyingine ambayo niliikuta, watoto wa Mwagulia ilikuwa ni mbali sana, zaidi ya kilomita 12 kutoka Mwagulia mpaka Mwihanda shule ya msingi. Watoto wadogo walikuwa hawawezi kutembea, ilikuwa ni hatarishi kwa sababu wanapita porini kwenda shuleni. Lakini leo tumewasogezea shule karibu na wao. Kwa hiyo changamoto tumeitatua na watoto wanaendelea kusoma vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo tumezitatua nyingi sana ambazo mmeziona ambazo zilikuwa ni kero kubwa, lakini leo hazipo tena na tunaendelea kutatua changamoto zingine ambazo zinajitokeza.